Lakini baada ya jitihada ya pande zote mbili za kampuni pamoja na club kufanya vizuri uwanjani na kuwavutia mashabiki wao, lakini pia kampuni ya GSM kutengeneza bidhaa nzuri zinazoweza kuvutia soko, wote kwa pamoja waliweza kufanikisha ukuaji wa bidhaa hiyo, na wote tu ni mashahidi tosha ya kwamba bidhaa za Young Africans zimekuwa zikigombaniwa kwa kiwango kikubwa sana. Niwapongeze GSM kwa kazi nzuri, lakini pia niwapongeze viongozi wa Young Africans kwa kuweza kuelevate thamani ya klabu yetu na kuongeza mahusiano na mashabiki wao. Hivyo basi, baada ya muktadha huo, tuliweza kuona iko sababu ya sisi kama Young Africans kureview mkataba na kuiangalia mikataba hiyo itaboreshwa vipi, na ikiweza kuboreshwa, maana yake mwisho wa siku klabu ya Young Africans itanufaika zaidi. Leo nasimama hapa kusema kwamba tumeweza kukubaliana na kampuni ya GSM katika mkataba wa kwanza wa utengenezaji wa jezi pamoja na vifaa ambata vyenye lebo ya klabu ya Young Africans, mkataba wa miaka 5, ambao mkataba huo thamani yake utakuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Ukitazama vizuri utaweza kuona kuna bilioni 1.5 kila mwaka Young Africans itakuwa naipata katika kipindi cha miaka 5, lakini itakayokuwa na ongezeko la asilimia 10 kila mwaka. Mwaka wa kwanza kutakuwa kuna 1.5 billion, mwaka wa pili itaongezeka 10% ambayo itakuwa ni bilioni 1.65, na mwaka wa tatu itaendelea hivyo kwa asilimia 10, mwaka wa nne itaendelea hivyo, na mwaka wa tano Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 9.1. Niwashukuru sana kampuni ya GSM kwa thamani hiyo kuithaminisha klabu yetu kufikia huko, lakini pia niwapongeze sana klabu ya Young Africans kwa jitihada kubwa ilizozifanya kuweza kuongeza thamani ya mkataba huo mpaka kufikia kiasi hicho.